Asilimia 99 ya waimbaji Tanzania hawamtumikii Mungu aliye hai. Ukiona nyimbo inapendwa na dunia, hasa wapagani, tambua sio ya nyimbo ya Mungu. Yaani ukiona nyimbo imetoka, wapagani wameipokea kwa shangwe na bashasha, tambua sio ya Mungu. Nyimbo ya Mungu haiwezi kapigwa baa.
Oh, Messi wanje. Mm, Messi wanje.
Mimi nataka kumjua mkombozi wangu Mesia. Shetani ananifuata kateleza paka chini, au zimekuwa utelezi. Hao hao wananifuata wanaanguka puu. Sio mtoto. Shetani dudu baya.
Leo nataka nimchambe shetani, huna haya mwanaume gani? Vitani yako na manani? Binadamu tumekosa nini mpaka utufunge kifungoni? Kama unajiamini tokea uone.
Kama mtoto. Shetani nenda mwenyewe motoni, mimi naenda na Yesu mbinguni.
Nimekwambia sio kila nyimbo inayosema humu kuna Mungu, Mungu anaokoa. Biblia inasema ninyi mnaoimba nyimbo za kipuuzi, ni Mungu anazungumza. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda kama vile Daudi. Sikiliza. Angalia mavazi yake. Ona. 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 Angalia uchi alivyo mtupu huyu dada. Na ni jasiri. Hata aliyekuwa anamchukua hii video, yeye mwenyewe kwanza alikuwa na butu.
Nizungumze habari ya mziki wa Injili. Mziki wa Injili ni nini? Ni upi mziki ambao unafaa kutumiwa na watu wa Injili na ni mziki upi ambao haufai kutumiwa na watu wa Injili? Sasa ili niweze kueleweka, ninaomba nikwambie hivi. Hakuna midundo special kwa ajili ya watu wa Injili. Ninaomba uelewe hilo. Hakuna midundo special ambayo iko specific kabisa kwamba hii ni ya Injili, hii ni ya watu wa dunia. Hakuna hiyo. Naomba uelewe hiyo. Hakuna melody special kwa ajili ya watu wa Injili peke yake na watu wa dunia peke yake. Hakuna.